Mkutano wetu wa tarehe 20. Sababu ya porojo ya Bungei, Wakenya wawili walipoteza maisha yao. Sababu ya uongo wa Bungei, Wakenya wengi walipata majeraha, wengi walipigwa tear gas, wengi wakaumizwa sababu ya uongo wa polisi. Na sisi kama wanaazimio tulikuwa tumepeana notisi kwa polisi. Ndiyo sababu tumesema we will not give the Kenya police any excuse to injure Kenyans, to kill Kenyans or to maim any Kenyan. Tulikuwa na kikao rasmi cha Azimio na tukaamua tupeane notisi ya kutosha, na tulitumwa na Azimio leadership. Tulikuwa watu wanne siku ya Jumatano wiki hii, mimi nikiwa kiongozi wa chama cha DAP Kenya, ndugu Wajackoyah akiwa kiongozi wa Roots Party, Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya akiwa deputy party leader wa ODM, lakini pia ni mwenyekiti wa NEC yetu ya Azimio, Kioni akiwa secretary general wa chama cha Jubilee. Tulienda makao makuu ya polisi hapa Nairobi kwa Bwana Bungei, tukampa notice ya over 5 days ya kwamba siku ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani hapa Nairobi na miji mingine ya Kenya. Leo nataka niseme kwa nyumba ya Mungu ya kwamba we have complied with the law. And the law that is supreme in this country is our constitution. Article 37 yatupa sisi haki kama Wakenya kuweza kufanya maandamano haya. Lakini tunapeana notisi kwa polisi tu ili polisi waje walinde usalama. Kazi yao ni kuescort mkifanya maandamano. Lakini kufanya maandamano ni haki yenu ya kikatiba. It does not depend on the generosity of Bwana Bungei ama IG Koome ama Bwana Ruto ama Bwana Gachagua. Ni haki yenu ya kikatiba. Tunaelewana jamani?
Yes.
Kwa hivyo kesho we have complied with the law. Tuomba Wakenya mjitokeze kwa amani, tufanye maandamano, na kuna sababu ya haya maandamano. Afrika Kusini kumekuwa na maandamano, na maandamano yao wana sababu, mambo ya blackout, mambo ya stima tu na ufisadi. Ufaransa wanafanya maandamano sababu wamekasirishwa na serikali yao ya Ufaransa kubadilisha ile sheria ya watu kustaafu. Just retirement, one issue. France is on fire, watu wanafanya maandamano kule. Israel kuna mabadiliko ya kimabavu na serikali ya Bwana Netanyahu kuweza kutoa mamlaka ya ile koti kuu. Kuna maandamano yanaendelea na Waisraeli wana sababu ya kuandamana. Lakini sisi wa Kenya tuna sababu ama hatuna sababu? Tuna sababu ama hatuna sababu? Sisi tuna sababu. Sababu hapa katika kanisa hili, baada ya sisi kuomba kwenda nyumbani, naamini kuna familia hata hawajui lunch leo watakula nini. Kweli si kweli? Hata jana labda kuna wale walilala njaa. Kweli si kweli? Bei ya unga imepanda, sukari, kila kitu imepanda. Na serikali hii iliahidi ya kwamba watapunguza bei ya unga na vyakula. Wamepunguza kweli? So tuna sababu kuandamana kesho kuambia Bwana Ruto bei ya unga ifanye nini? Bei ya stima ifanye nini? Ni haki yenu. Hatufanyi hii sababu ya Raila Odinga, ni sababu ya ninyi wa Kenya wenzetu. Tuko pamoja jamani? Tuna sababu Bwana Ruto akibadilisha IEBC alete Chebukati wengine, kutakuwa na shida 2027. Na hiyo shida ilikuwa 2007 wakati tulipoteza imani na IEBC. Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Sisi tunaandamana kesho kuziba ufa, kuzuia mauti yatakayokuja 2027. If Ruto gets his way kimabavu, aunde a William Ruto Commission. Sisi sio wazimu. We are doing this for Kenya. We are doing this in defense of democracy. We have every right. Ana Bwana Bungei, IG Koome, tumewapa notisi kesho Tunafanya maandamano Nairobi na Kenya nzima. Tutatembea pamoja jamani? Tutatembea pamoja. Tupiganie haki. Nione mikono wangapi wanasema tutatembea na baba kesho. Sasa nilete Profesa Wajackoyah aweze kuwasalimu ndio tulete baba na mama. Profesa.
Ningeomba mniletee ile mswaki ya kusimamisha hapa ndio niongee mbele ya baba. Heshima zangu kwa baba, no man can come across unless you want to die. The man of God and the madam of the church, His Excellency, the President of this country, Raila Amolo Odinga, and the Deputy President, Martha Karua, and maybe the Chief Prime Minister, whom I'm not going to mention. Today, I will speak in English because I look sensible. Most of the time, people always look at me as a mad person, somebody who has no brains, kicha. But I would like the pastor to pray for me so that I look like this whenever I come here. Notwithstanding what I'm going to say, to the doubting Thomases, I have to put you on notice that anytime you doubt anything, you have a problem with yourself. Anytime you doubt something, you have an ego to maintain. And whoever has seen Raila, Raila has a formula in him which is God-given, that you need to discover him. It's like Shakespeare. You cannot just look at him and say, this is Raila Amolo Odinga. No. You need to have a formula, and you need to be taught how to look for that formula, and you need to be taught by people who have got some spirit. And that's why I came, and that's why I am near Baba. I came to learn, and me and Babu Owino, we came to learn. We never went to school properly. I have many degrees in law. I've taught so many members of parliament and what have you. But those who have not recognized me, wait for me in heaven, I will teach you there. This is what I have to tell juveniles. We have three juveniles in this country. Juveniles that cannot sit on an international table and talk about Kenya. Juveniles who have been given power and authority by themselves, not by the people of this country. And all they keep on saying is singing Raila, Raila, Raila. I don't want to say an F word because the media is here. Because you know that I can also use my tongue and use it whippingly, the same way my mom taught me. Gachagua, let me refer you to Honorable Savula, the Deputy Governor of Kakamega, and a member of DAP. If you can't listen to what Savula told you yesterday, then you have no ears. You are just one man, small man, who has now organized Mungiki to cause mayhem tomorrow. And I'm asking those Kenyans with smartphones, wangapi wako na ile picha ya kupiga tu hata kama ni mlikomizi, onyesha juu. Kesho mko na kazi ngapi? Mbili. Ya kwanza ni kumulika yule askari ambaye amebeba grenade, piga hiyo picha. Wangapi watapiga hiyo picha kesho? Ya tatu, tunaambiwa kwamba ataleta watu wakiwa na uniform kuingilia vijana yetu. Hiyo baba ataongea because sina authority ya kuongea hapo, lakini ile ambaye ningetaka kusema ni hivi. To those who have been told, to those 500 motorcycles that have been already brought in by a person and members of one tribe, ethnicity, because they don't want to speak in other languages that you can't understand them. Their work tomorrow is kwenda mahali tumefanya maandamano, wanaingia pale, wanaua watu, wana cause mayhem. And Mr. Ichung'wah, listen to me, you are not a man enough. If you are a man enough, come and talk to me. Mr. Ndindi Nyoro, let me put you on notice that I don't fear you. Naika kibaraka kingine kanaitwa Malala, abusing Baba all the time. Baba, do I have permission to continue?
Every time huyu Raila wacha vitisho ya mavi ya kuku. Some of us have been in jail for a very long time. Some of us have been in exile for so many years. Some of us have fought for democracy in other countries. And we can't fight for democracy for our own country. Baba, you brought us up and you brought us up to be courageous, fearless, and we have to follow what we have to. Kuna askari moja nimeuliza Mr. Koome. I've been a policeman myself, so what? I've asked Koome to issue a statement within 12 hours. He never issued. And that policeman by the name of John Mwiti from Ol Kalou police station, that John Mwiti who wanted to assassinate Baba, semeni John Mwiti akufe, semeni hivyo. Yule ambaye alitupa grenade kwa Baba is a policeman who is serving. He was in the administration of police. He's now in uniform and no action has been taken against that man. Can I continue? And those ones who are, wale ambao wanatutisha, wengine walikuwa wanavaa diapers, wengine walikuwa wanauma na mende huko chini. They never knew what Baba went through. When Baba was sleeping in cold cells, when he was being tortured, when his family was vandalized and vanished. Twingine tulikuwa tunanyonya matiti ya nyanya yao. Alafu saa hizi ndio wanakuja wanasema we shall shape the democracy of this country. How do you expect those kind of bastards to shape our democracy? Where will your children go? Watoto wenu wataenda wapi? Kukiwa na watu kama hawa and they are the leaders of this country. Are you with me or not? Members of the press, I run a news media in Rochester, New York, and I've run it for a very long time. I know what you journalists go through. You are paid peanuts because there are some stupid politicians who will always give you 100 or 1,000. Funga virago enda. You must be paid properly under Baba's government. We must have a proper regulation, proper legal regulation to regulate the press so that those who own the press should become partners with those who run the press. Right or wrong, journalists? And finally, if I go back to the police officers, as a police constable, from police constable, I became a police inspector before I joined the intelligence, national intelligence. I've read the book by the cover, and I know exactly what I'm talking about. Mwita is my witness. He can tell you how much some of us know. Police officers, you are the most deprived human beings in this country. You are not paid well. You are loaded with a very fake gun. Hizo magun zingine polisi wanabeba leo. Those are not standard firearms that can pass the Consumer Protection Act in the United States. Bunduki zingine zimetolewa huko Taiwan, even if you shoot it one kana kufia hapo. Wewe ndio unabeba hiyo. Ya pili huna nyumba. Ya tatu huna mshahara. Ya nne umedanganywa. Ya tano mnaambiwa nyinyi you are the most corrupt. India has legalized corruption. If you give me something and you know it's okay, I'll take it. But in this country, wewe ndio unaambiwa wewe ndio mwizi, wewe ndio kila kitu. Tumika vibaya. But for members of the public, let me warn you and let me ask you and let me be courageous enough to advise you. Make use of your phone calls. Piga askari yoyote ambao utaona akiwa karibu na wewe. We want to preserve evidence. We also want our team to write to The Hague now that the IG Koome, Mr. IG Koome, has not acted by issuing a statement. We need to write, we are going to write to the ICC. I know Bensouda was my classmate. If she was there, she would have said otherwise. Lakini kila mtu kesho atoke. Wengine tumekufa kimwili, roho iko, the spirit does not die. Semeni Raila's spirit will not die. Semeni hivyo. Even if the body goes and is not going anywhere, Raila is there to stay to lead us up to the last minute. Thank you very much. Thank you again.
Mumemfurahia profesa? Huyu jamani, profesa anaelewa sheria sana, lakini wale wanakuja kuzungumza nanyi sasa, wengi mliwapigia kura baba na mama, na hawa, hii katiba tulionayo siku ya leo na ambayo itatumika kesho, walikuwa mstari wa mbele kupigania hii katiba. Kwa hivyo wenzetu wa Kenya Kwanza cannot lecture us about this constitution, a constitution that they opposed and a constitution that was brought to us Kupitia sacrifice ya baba na mama. Nataka sasa nilete mama azungumze nanyi, atuletee baba. Karibu Honorable Martha Karua.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Sikusikia fire ya JTM. JTM,
More fire.
JTM.
More fire.
Sasa nimejua nikija hapa tena kuanza na JTM ndivyo nisikie hiyo fire.
Amen.
Your Excellency, kinara wangu Raila Amolo Odinga, Apostle na mama wenzangu wanaazimio na kanisa yote, hamjambo leo.
Hatujambo.
Asanteni sana kwa kutupokea kila wakati kwa shangwe na furaha. Na asante Apostle, kila wakati tukija hapa, ile neno unatoa ni neno ya kujenga kila mtu, na ni neno ambayo inatoka kwa Biblia. Asante sana. Tuliingia hapa tupate baraka, ndivyo kesho tukienda kutetea haki zetu tuandamane na baraka za Mungu. Ningetaka kuuliza wenzangu na watu wote, hata kama wale maadui wa demokrasia wametoa shutuma, wametoa threats, wametoa kila kitu, tusikubali hiyo iingie kwa vichwa yetu. Only God has got power over life and death.
Dead.
Usikubali ati kesho iko shida utapata. That is assisting them. In the name of God, no harm shall befall any one of us and any one of the demonstrators. We are going to march peacefully. We are going to demand for our rights as our constitution says, and we shall not entertain any message meant to set us back. So please, enda ukalale ukijua umepata baraka, na kesho asubuhi na mapema tokelezea, twende kazi ya kutetea haki zetu. Because faith without action is dead.
It is dead.
I don't want my faith to be dead. I have faith in what I am doing, that I'm doing the right thing. Katiba yetu imetupatia haki ya kuandamana. Na kuandamana is a way of expressing ourselves, expressing displeasure, saying things are wrong. Na hii katiba tukiwa Naivasha kama wabunge, Ruto alikuwemo, alikuwa kati yetu. Katiba tukaunda na yeye, lakini yeye ni mtu wa kukuruka asubuhi. Tukimaliza kuunda katiba na tukakubaliana hii ndiyo katiba, tukifika bunge alituruka na akaenda mlengo wa no. Kama wewe ni rafiki yako, jua saa yeyote anaweza ruka wewe. Huyu si mtu mwaminifu kamwe. Mkipanga bado atafanya nini? Atakuruka. Si ameruka wa Kenya? Alisema gharama ya maisha itarudi wapi? Imeenda wapi? Wale tunamuelewa, tunajua sio mwaminifu, ni mtu wa kuruka. Lakini nataka kumkumbusha kabla apande ndege kwenda Ulaya, Ruto, enda ukijua katiba ya Kenya ni ile tulipitisha 2010. Hata kama ulipinga, huna katiba yako, mmeandika na chama yako ya UDA. Mtafuata katiba ya Kenya kama Wakenya wote, kama sisi. Katiba ya Kenya haisemi tuulize ruhusa ya kuandamana. Inasema tutoe notisi, sababu haki iko ni ya Mungu na imewekwa kwa katiba. Kwa hivyo ile tumetoa ni notisi, sio ruksa tumewauliza. Wewe police inspector, IG, hatujakuuliza ruhusa, huna ruhusa unaweza kutupatia. Ruhusa ni ya Mungu na imelindwa na katiba. Ni notisi tu tumetoa ya kwamba Kesho tutakuwa kwa maandamano, na ni maandamano ya amani. Wacha kutuletea furugu kwa maandamano yetu ya amani. Na ukileta furugu na wale polisi watakusikia, wewe ndio utapata laana. Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote. Lakini ujue siku yako itakuja, wewe utawekwa pingu kwa ile makosa utafanya kesho. Sio bure, na utaadhibiwa kikatiba, kisheria. Sisi hatuwezi ogopishwa na watu wa aina hii. Kama tungekuwa watu wa kuogopishwa, Kenya ingali ya chama moja. Lakini watu wa siku hizo walijaribu kutuogopisha, tukakataa, tukaendelea, na ndivyo vyama vingi vikaingia na katiba ikafanya nini? Na sio viongozi peke yake, Wakenya wa tabaka zote walikuwa na nguvu kutoka ndani. Nguvu ile inaletwa na kujua unatetea haki. Hata kama waliua wengine, walichapa wengine, wengine wakakaa detain, wengine wakafungwa kama kinara wetu. Hatukukufa moyo, hawakukufa moyo. Wewe unafikiria unaweza tisha Wakenya wasahau haki imepatianwa na Mungu na iko ndani ya katiba. Wewe unaota ndoto mchana. Tukutane kesho. Nilisikia Ruto akisema akiwa Kisii ya kwamba alienda kule koti ya ICC sababu ya kupigania kinara wangu baba. Mimi nataka kukuambia wewe Ruto, ni wengi walimpigania kinara wetu na hawakupelekwa ICC. Wewe ulipelekwa kwa sababu ya vitendo yako wewe. Wacha kutaja baba. Wewe fikiria tena. Ufikirie, na si wewe peke yako ulikuwa kwa ODM, mbona ukapelekwa peke yako? Wewe watu wanakujua wewe na unajijua wewe. Hata mimi siku hizo nilipigania Kibaki na sikupelekwa. Kama ningefanya kitu tungekuwa na yeye kule. Tumekubaliana. Mtu asiseme nikapelekwa nikipigania baba. Wewe unajua ni nini ulifanya. Wengi wakapigania baba, sasa tuko na wao tukiendelea na safari. Mimi nakukumbusha, ukifanya ile ulifanya siku hiyo tena, bado utarudi kule. Ukitumana ifanywe, sababu mimi najua wewe karibu kufunga virago, badala ya kuelekea Sugoi unaenda Ulaya. Hata ukienda Ulaya na utumane, haki za kibinadamu zinyanyaswe kesho, bado jina itakuwa ni yako. Ujue, you've been there, you know. I would tell you, don't commit the same mistake twice. On our part, we shall hold peaceful protests. Na hata kama tunakuja kwa mlango wa State House tukiwa na barua, if you are truly elected like you say, why do you fear the people? Why do you fear the people? Why can't you look at presidents and at leaders of civilized nations? I have not heard President Macron threatening the demonstrators. I did not hear Ramaphosa here in Africa threatening the demonstrators. Mbona wewe na vibaraka vyako munaanza kututupia maneno? Ile maneno tutakutupia na nimetupa leo ni ya kukumbusha vipengele vya katiba. Sisi hatuna matusi. Na sisi hatuendi na nguvu zetu, tunaenda na nguvu za kikatiba na nguvu za haki. Hakuna nguvu ingine. Na tunakuambia kama ulichaguliwa, basi fungua sava, sababu sisi tuko na habari, ni sisi tulishinda. Kama ulichaguliwa, Server itaonyesha uwazi ni wewe, lakini sababu uko na uhakika, server itakushtaki ya kwamba kiti si yako, ni ya baba. Ndivyo uoga uko. You can run, but you can never hide. The truth will out. Hiyo ndio ningetaka kusema. Ya mwisho kabisa niseme, iko wengi nimesikia kutoka jamii yangu, wachache sio wengi, wakisema wao ni watoto wa Mau Mau. Mimi nikuambie, usilete sifa mbaya kwa Mau Mau. Mau Mau are freedom fighters. Freedom fighters never fight the people. They fight for the people, not fighting the people. Kama wewe maisha yako ukiwa kwa cheo yoyote ni kunyanyasa mwananchi, hata kuchukua mali yake kinguvu, you cannot be a product of Mau Mau wewe. Wewe lazima uwe a product of the collaborators, home guards. You see, your behavior says it. Ukitaka kujua mtoto wa Mau Mau, na sio lazima awe Mkikuyu. Anybody can be a freedom fighter. Mtoto wa Mau Mau ni kama kinara wangu Raila Amolo Odinga. Mtu anasimama na haki, mtu anapigania Wakenya. Mau Mau is not just a name. It reminds us of selfless people who fight for the nation. Na waomba wote waumini wa JTM na wote wananisikia, tukutane kesho kwa maandamano ya amani. Tukikosa kufanya hivyo, tutakuwa tumepeana nchi yetu ipelekwe kigaidi na tutakuwa tumepeana katiba yetu iraruriwe. Bila kuendelea sana, asanteni sana. Na sasa nichukue nafasi hii niwaitie kiongozi wetu, our foremost freedom fighter in this country, His Excellency Raila Amolo Odinga.
Asanteni sana. JTM.
Fire.
JTM.
More fire.
JTM.
More fire.
God is good and all the times.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Wow, asanteni. Asanteni sana wana JTM. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Nataka nianze kwa kuleta salamu kutoka kwa ndugu yetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Tulikuwa na yeye tukija hapa, lakini bahati mbaya akapata msiba, akapigiwa simu ya kwamba mtu yake moja amefariki huko upande ya Athi River, ndiye akakimbia akaenda huko. Lakini Apostle Manyuru rafiki yangu, tunataka kusema naomba msamaha. Tulisema tutakuja leo kujiunga na nyinyi kwa ibada, lakini tukapata wageni wa kighafla, kwa sababu tumekuja tumechelewa. Lakini Waswahili walisema tikawia ufike, sisi tumefika. Na asante sana kwa kutuambia sisi. Sasa nyinyi mmepata sisi chakula ya roho, chakula ya moyo, mmepata sisi vile vile ujasiri. Umesema ya kwamba the faith without action is dead, sio? Imani bila vitendo imekufa, sio? Ni bure. Sasa hiyo imepata sisi ujasiri. Sisi yale tunataka kufanya kwa Wakenya ni kuona kama Wakenya wanaimarika. Mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu. Walipokuwa napigania uhuru nilikuwa mtoto mdogo sana. Walikuwa wanasema tunataka uhuru, utawala mzungu itoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na adui wetu watatu makubwa: ugonjwa, Ujinga na umaskini. Sasa miaka karibu sasa 90, yale maadui wamo ama hawamo? Si wengine wamezidi nguvu, sio? Kwa sababu gani? Tumekuwa ni maneno tu, domokaya domokaya. Tofauti iko kubwa kati ya matamshi na vitendo. Unaahidiwa tukishika namna hii tutaangalia mambo ya mahasla, mtu wa chini, mama mboga, jua kali. Hao ni watu ambao wanateseka sana, tutaangalia mambo yao. Tutawacha mambo ya watu wadosi huko, wale madynasties. Nataka tuwapeleke nyumbani na wheelbarrow. Sasa umeona, hiyo ndio imekuwa hiyo mziki kama tangu mimi niwe mtoto mpaka nifike pale nimefika. Imekuwa hiyo ni mziki kila mara kwa mara. Ndio sababu hatujatoka hapa. Nchi zingine ambazo ni rika ya Kenya wameruka, wamekwenda kule. Juzi niliona Bwana Ruto anaenda kule Korea, ametoka kule na dola mkopo milioni 200 dola. Alisema mimi sitakopa, ameenda kwa Korea kukopa. Na hiyo Korea ni rika ya Kenya. Wakati nipata uhuru, Korea uchumi yake ilikuwa sawa ni ya Kenya, kwa upande ya elimu, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya mapato ya watu, Korea na Kenya walikuwa rika. Sasa uchumi ya Korea imeshinda ya Kenya mara 40. 40. Unaona Daewoo inatoka wapi? Samsung inatoka wapi? Hyundai inatoka wapi? Hapa hata kutengeneza sindano peke yake. Kwa hivyo mnahangaika kutengeneza sindano. Kwa hivyo tusipobadilisha mtindo tena miaka 50 zijao tutakuwa hapa hapa hapa. Maana yake Biblia inasema ati Mungu anasaidia wale ambayo wanasaidia wenyewe. Si ndio? Sasa kuna wale ambayo domo kaya. Pa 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 pa, lakini hakuna kitu ndani yake. Mambo tu maovu maovu maovu. Ndio sababu sisi tumesema tunataka kuleta mabadiliko. Na hatutaki kulazimisha mtu. Hata yale ambayo sisi tunadai sio ati sisi tunataka kunyima mtu kitu kingine. Hapana. Sisi tunasema kuna mambo ambayo imefanyika ambayo imeleta shuku sio tu kwa nyoyo ya Wakenya lakini kwa ulimwengu mzima. Tuliona vioja tarehe 15 mwezi wa Agosti, kama Bwana Chebukati anatoka kule kama wendawazimu, anasema mimi niko na matokeo. Wengine wanne walikuwa tu saba, wanne wanasema hapana, hatukubaliana na yale ambayo wewe unasema. Wawili wanaungana na Bwana Chebukati. Sasa Chebukati akaenda akatangaza na ikakubalika. Tumeenda kwa mahakama kuu wakakubaliana. Mara ya kwanza nimeona kama hesabu hii ati 3 ni kubwa kushinda 4. Kwa mara ya kwanza hiyo hesabu ya Wakenya ati 3 inashinda 4. Hiyo ni hesabu gani? New maths inashinda 4. Alafu baadaye sasa mtu mwingine akaja pale na akapiga firimbi akasema hapana, yale matokeo sio kweli, kweli ndio hii. Na akatoa hii matokeo. Hii matokeo ambayo ametoa iko na kila kitu ndani yake. Ukiangalia kila constituency ameandika pale, kila polling station iko hapo, iko sahihi ya agents ya Ya Azimio na ya Kenya Kwanza. Iko sahihi ya returning officer, iko stamp ya IEBC, iko ile ingine inaitwa barcode ambayo ukipiga picha namna hii inakuonyesha pale ilifanyika, siku na saa ambayo hiyo ilirushwa kutoka hapo. Kwa hivyo hakuna uongo hapo, hakuna uongo hata kidogo. Yale ambayo imetoka tolewa na bwana ile piga firimbi ni ukweli, hakuna uongo hapo. Sasa ilikuwa inatakikana Bwana Chebukati achapishe matokeo ya uchaguzi ya rais katika gazeti ya Kenya, Kenya Gazeti, achapishe kila constituency na 290. Hajafanya hivyo. Yale amefanya ni matokeo ya counties 47. Counties are not electoral units. Electoral units are constituencies. Lakini yeye anajua akichapisha ile ya constituencies, ma returning officers wanasema hiyo ni uongo, hiyo si matokeo yetu. Ndio sababu haya ni ukweli. Ndio sababu tukasema kama nyinyi mnasema yale sio kweli, basi fungueni server, fungueni server tukague ukweli julikane. Hiyo ni ubaya? Hapo ni makosa?
Hapana.
Mmefanya makosa?
Hapana.
Afungue asifungue?
Afungue.
Afungue asifungue?
Afungue.
Ngapi nasema afungue nione mkono. Mwisho, tuko na shida na askari Kenya hii. Askari matuko naye hapa ni askari ambao walikuwa wamefundishwa yale mafunzo ya ukoloni. Tuko na kasumba ya ukoloni. Askari ya mkoloni alifundishwa kutesa Mwafrika. They were meant to rule in the natives. Kwa hivyo askari hapa walikuwa hawatumii ile maadili ambayo inatumia kule Ulaya. Haya ni askari walifundisha tu kufanya kazi hapa kwa ukoloni. Kule Tanzania Mwalimu Nyerere aliwafundisha askari walipopata uhuru, askari wakapelekwa shule maalum ya kuangalia watu yao kama binadamu, kutumia utu. Kwa hivyo kule Tanzania askari akitaka kushika wewe, anakuambia wewe ndugu, nakuomba nikushike. Ukimwambia bado wacha kwanza nimalize kitu nafanya, anasema tu endelea. Sio? Ukimaliza atakwambia wewe kwa sababu gani, makosa gani wewe umefanya. Sio? Ni kama kule Ulaya. Ulaya kule kama wewe unatembea umekipotea njia, unakwenda kwa polisi. Naitwa Bobby. Niambie, afande, can you please show me the way to Trafalgar Square? Oh, Trafalgar Square? Yes. Go straight on. About 100 yards, turn left. Then straight on. 50 yards, right. Straight on, you see it. You can't miss it. Alafu akasema, asante sana. Thank you, sir. Anasema, napiga saluti. Thank you, sir. Anakupiga wewe saluti. Kuja Nairobi hapa. Hapa sasa wewe umetoka nje ya Nairobi umekuja, umetoka kwa basi, alafu hujui pale unaelekea Kariakoo. Uende kwa polisi, unasema afande, nimepotea, onyesha mimi njia ya kwenda Kariakoo. Umepotea? Ndio. Wapi kitambulisho? Afande, oh, kitambulisho niliwacha nyumbani. Huna kitambulisho? Mara moja pingo. Unajifukuta kule kwa seli. Kesho unapelekwa mahakamani at loitering with the intention to commit a felony. Sisi unashtakiwa. Na sasa tunataka kumwambia askari, askari, wewe ni mtumishi ya hawa wananchi. Ile nguo unavaa ni ushuru yao. Hiyo Hiyo bunduki unabeba, ushuru yao. Hiyo risasi iko ndani yake, ushuru yao. Hiyo tear gas unarusha, ushuru yao. Nyumba pale unaishi, ushuru yao. Mshahara unakula, ushuru yao. Kwa hivyo wewe unatakikana uheshimu wananchi. Wananchi, wananchi wa Kenya. You need to respect these people. They are your employers. They are the bosses. Sasa kama wananchi wanafuata sheria, kama kesho vile mmeshaambiwa hapa, sisi tumepeana notisi kwa polisi kulingana na sheria na katiba yetu. Katiba yetu katika fungu ya kwanza nasema mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Sasa kwa sababu viongozi wanapiga mnada, wanapelekwa Ikulu, wanapewa rupurupu, wanasema wameenda kutafuta maendeleo Ikulu. Ni sababu tumesema tunarudi kwa wananchi watumie hiyo uwezo, hiyo fungu ya kwanza direct. Pili, fungu ya 37 inasema Wakenya wako na huru ya kufanya kitu inaitwa picketing kwa pamoja, kupeleka kumbukumbu, petitioning na kufanya maandamano, bali iwe ni ya amani, sio? Ni sababu tumesema hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe, koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru ya Wakenya hatutakuwa na Kenya tena. Ati jamaa nasema, Bwana Ruto nasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall. That's what you are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote. Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kwa kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaonana ana kwa ana. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Pigia viongozi wetu makofi, shangwe na nderemo. JTM. So tunashukuru Mungu kwa sababu viongozi wa kumcha Mungu na kutegemea Mungu vile umeona ukiongea. So kwa hivyo ningependa kuwashukuru na